Vile hapa Kenya lugha iliyoweza kutamba sana ni ile lugha ya Kizungu. Unajua ni kwa nini nakwambia lugha ya Kizungu imeweza kupanda sana? Tunataka sana kuweza kuongea ile Kiswahili, lakini tunakuwa tunashindwa. Unajua kwa nini? Lazima tunaongea neno mbili Kiswahili, Kizungu inakuta inaingilia kati. Unajua ni kwa nini? Ni vile ambao automatically kwamba tulitawaliwa na wazungu, kwa hiyo utajikuta tunaongea Kizungu muda wote. Very intelligence you are continuous. Lakini hapa mimi siwezi kuongea Kizungu, iko naongea na nyie kwa Kiswahili. Imeonekana Kenya asilimia kubwa tunapenda Kizungu, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunapendelea kuongea Kizungu kwa sababu ile lugha ambayo iko juu sana hata kule sehemu nyingi za hapa. Imekuwa kama Tanzania mnapenda Kiswahili na kule Uganda wanapenda kuongea Kiingereza, sisi ni Kizungu. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile lugha inapendwa sana na watu wengi hapa Kenya. Kwa hiyo ina maana kwamba naongea neno mbili ya Kiswahili alafu Kiingereza automatically nakuta imechomeka hapo. Kwa hiyo inabidi intelligence while you are people, me you are I love you and you are continuous and you are different. Najikuta ipo tu. Kwa hiyo hiyo ni maneno nzuri hapa Kenya kwamba hauwezi ukamwona Mkenya anaongea straight Kiswahili, lazima utakuta Mkenya anaongea maneno mawili Kiswahili anaingizia na ile.
Sasa mwana wane umeona wa Kenya sasa na nyinyi. Jamani wa Kenya jitahidini. Lakini sasa ni afadhali ya nyinyi wa Kenya. Akosha wa Uganda. Hivi nyinyi wa Uganda sasa hebu tuongee kiufurendi. Nyinyi wenzetu mbona sasa mmeng'ang'ana huko? Yaani hamguswi. Haujisi, maana afadhali hata Wakenya wanachanganya kidogo na Kiswahili na Kiingereza. Nyinyi mmesimama hapo hapo tu kwenye Kiingereza. Sasa unafikiri utaenjoy vipi na kipindi hiki? Mnashindwa hata kumuiga kaka yenu hapo nani huyo Kalaki. Sijui Kalaki. Sio laki nini? Milioni. Kamilioni. Mnashindwa kumuiga Kamilioni, anawakandamizia majibu. Muda mrefu Jamila analia, anasema mume wake amemuacha. Sasa hizo nyimbo mbona mnajifanya mnacheza? Yaani unacheza makiki yale, yani neno hulijui. Nenda kwenye tuition ito. Try to nini? Try uleni Swahili. Message sent. Nasubiri delivered. Tunaendelea na habari za kimataifa. Bujumbura. Rwanda na Burundi zimejitishia kutoa uhusiano wao katika Umoja wa Africa Mashariki kwa madai ya kwamba wananchi wake wanapata tabu na karaha za hali ya juu. Wamedai ya kwamba wananchi wa Rwanda na Burundi toka wamejiunga na Africa Mashariki hawajisikii burudani, kwa sababu katika maisha yao ya kila siku wao walizoea kusikia milio ya mabomu, marisasi, maroketi yanapita huku, au watu wanakandamizana mabunduki. Lakini toka wamejiunga hakuna milio ya risasi, hakuna nini. Kitendo ambacho amesema wananchi wake wanakonda. Hivyo basi president akatangaza kwamba ni lazima Rwanda na Burundi, kama msimamo utakuwa ni huu huu wa kutokuwa na hata vita kidogo, basi wao wako radhi kujitoa ili warudi katika mapambano yale yale ya awali. Wakaendelea kuongea kwa sababu tulikuwa tunaongea nao, wengine mpaka tukawaomba michango yao, wengine wakapiga simu toka huko kwenye Kiugali, sijui Kiugali, Kiugali, Kigali. Ni hilo neno kati ya Kiugali au Kigali, ni mji wa huko mmoja. Wamedai kwa njia ya simu tu ya kwamba sisi tutajitoa kwenye Umoja wa Africa Mashariki kwa sababu hatuoni mapigano, hatuoni vita. Mnashindwa hata kutupa mabomu. Yaani Tanzania likitupa bomu tu kamati zinachunguza. Wakati wenzetu kule vibomu 20 60 vikilipuka, yani ndio kwanza hata mtu hashituki. Mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa taarifa za habari za kimataifa. Baada ya mapumziko mafupi, tutawaletea habari za mabusiness na mabiashara.